Umetufunika asubuhi ya leo. Asante kwa nguvu zako, asante kwa uwepo wako Roho Mtakatifu, asante kwa kuliatamia kusanyiko lako asubuhi ya leo. Asante kwa miujiza mikubwa, asante kwa matendo ya ajabu ambayo Mungu aliye hai umetenda asubuhi ya leo. Pokea heshima na shukrani Mfalme, katika jina la Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi ya shangwe, ongeza makofi. Asante Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Sioni kama ni siku ya kawaida ibada yetu ya leo. Sioni kama ni ibada tu ya mazoea, kwa sababu Roho Mtakatifu asubuhi ya leo anakwenda kufanya vitu vya ajabu kwenye maisha ya watu. Anakwenda kuhudumia maisha ya watu asubuhi ya leo. Haleluya. Asante Bwana Yesu. Basi nikukaribishe kwenye neno la Mungu sasa, tupate muda wa kwenda kuangalia neno la Mungu kabla ya kwenda kwenye maombi ya asubuhi ya leo. Karibu sana. Na ukishika Biblia yako moja kwa moja, naomba fungua kwenye kile kitabu, fungua kitabu cha Wagalatia pale sura ile ya 5. Tutaanzia ule mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 21. Bwana asifiwe sana. Kabla ya kusoma neno la Mungu, naomba nichukue nafasi asubuhi ya leo kushukuru Mungu kwa ajili ya uongozi, askofu wangu Michael Peter Imani, mchungaji Abela, walimu wangu Daru na uongozi kwa ujumla, kuweza kunipa nafasi kushirikiana na wewe neno la Mungu asubuhi ya leo. Mungu akubariki sana. Amen. Kama umepata Biblia yako, naomba tukasome neno la Mungu kwenye Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 21. Kama unaandika utaandika na Efeso sura ya 5 na ule mstari wa 18. Naomba nisome katika jina la Yesu. Galatia sura ya 5, naona bado wengine wanatafuta, 16 mpaka 21. Neno la Mungu linasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamuwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, urafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika haya nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Waefeso sura ya 5 na ule mstari wa 18. Sura ya 5 kitabu cha Waefeso mstari wa 18. Biblia inasema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako ambalo umeweka moyoni mwangu asubuhi ya leo. Mfalme, mimi ni mwanadamu tu, Bwana, ninahitaji neema yako inisaidie kusema kile ambacho Bwana umekusudia siku njema ya leo.
Najikabidhi chini ya uwepo wako Roho Mtakatifu, unayetujua vyema Bwana, uweze kutusaidia ukalifunua neno lako la uzima Bwana, na mwisho yote Mfalme likaweze kutuletea uzima na baraka katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wana Nazareti, Bwana Yesu asifiwe. Huwa kwenye matangazo wanasema ukikutana na jirani yako mwambie Nazareti, umeshasema, mwambie kumenoga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Basi kama nilivyosoma maandiko asubuhi ya leo, mwezi huu wa pili ni mwezi wa kushinda vita katika ulimwengu wa roho. Lakini pia mwaka huu tuna ujumbe mkuu ambao unasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo mengine mtazidishiwa. Bwana asifiwe sana.
Zima taa hiyo.
Lakini siku ya leo Mungu amenipa ujumbe unaosema vita ya mwili dhidi ya ufalme wa Mungu.
Hiyo taa izimwe. Inaweka hapo ukijua mawazo izimwe. Yetu hayo kwenye kunani taa. Huku kwangu inanisumbua.
Haleluya. Vita ya mwili dhidi ya ufalme wa Mungu.
Jitahidi. Hapa nikijaribu kuongeza kidogo inachoma huku. Naipatia sasa nataka huyu ndo ongeze
Maandiko niliyosoma ya Wagalatia sura ya 5 na Waefeso ni maandiko ambayo mwandishi ni Mtume Paulo.
Hapo
Na Mtume Paulo ukimtafuta sana utagundua ni kati ya mitume ambao walikuwa wanajua vita ya mwili inavyoweza kupigana na mtu kuzuia ufalme wa Mungu kwenye maisha yake.
jitahidi Wewe ujua kwa
Bwana asifiwe sana. Ukienda kwenye Warumi kule kama sura ya 8
jitahidi tu kwa ukarimu.
utakuta anazungumzia mwili,
Sawa.
anaongelea mwili ambavyo anasema ya kwamba lile nipendalo kulifanya silifanyi. Haleluya. Na anasema ni kwa sababu ya ile sheria ya dhambi ya mauti inayotenda kazi ndani yangu. Haleluya. Lakini hapo napo pia unamuona Mtume Paulo bado anafunua jinsi ambavyo mwili una uwezo mkubwa kuzuia mwanadamu asiweze kuurithi uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hiyo, kulingana na somo letu la siku ya leo, utaona jinsi ambavyo Mtume Paulo pamoja na kuzungumzia mwili unavyoweza kusababisha mwanadamu akakosa kurithi uzima wa milele, lakini anaonyesha suluhisho ambalo linaweza kumfanya mwanadamu aweze kushinda mwili katika maisha yake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia pale kwenye Wagalatia kuna maneno kama mawili, anasema enendeni kwa Roho, enendeni kwa Roho, maana kamwe hamtaweza kutimiza tamaa za mwili. Bwana asifiwe sana. Maana yake alikuwa naongea akionyesha kwamba tamaa za mwili zipo. Halo, tena zinapigana vita dhidi ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Na maandiko yanasema hizo tamaa za mwili zinapingana na roho. Roho yako ina kitu inataka ifanye kwa ajili ya ufalme wa Mungu, lakini mwili unazuia.
Na uzoefu wa mwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na uzoefu wa mwili. Kwa hiyo akawa anaonyesha kwamba anayeweza kutusaidia kushinda mwili ni mmoja tu, anaitwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, akipata nafasi ndani ya mtu, ndiye anayeweza kudhibiti tamaa za mwili. Haleluya. Nje ya Roho Mtakatifu huwezi kushinda tamaa za mwili. Mwili utakuzuia tu, mwili utakushikilia tu. Bwana asifiwe sana. Na ndiyo maana kwenye Waefeso pale akatumia mfano mzuri sana. Anasema tangu sasa msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho. Sasa nilikuwa na tafakari kidogo, kwa nini ajaribu kufananisha kujazwa Roho Mtakatifu na kulewa pombe? Haleluya. Sasa sikwambii ukalewe pombe, Bwana asifiwe sana. Hello. Ila nataka uangalie tu kitu kidogo jinsi ambavyo Mtume Paulo alivyoweza kufananisha pombe au kulewa pombe au mlevi alivyo anavyoweza kufananishwa kidogo na mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ila nimesema usiwaze kulewa pombe, sisi tunataka leo tujazwe Roho. Halo. Bwana asifiwe sana. Nikawaza kwa nini anasema tangu sasa msilewe kwa mvinyo? Ni kwa sababu kwanza alikuwa anajua kabisa mtu anapokwenda kulewa pombe kuna kitu anatafuta. Haleluya. Kuna kitu anatafuta kwenye pombe. Na neno pombe pale ukiweza weka dhambi zote ambazo zinafanyika katika mwili. Mwanadamu anapofanya dhambi katika mwili kuna kitu anakitafuta. Sijui kama mnanielewa asubuhi ya leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mtume Paulo lengo kubwa ni kujaribu kuonyesha ile starehe inayopatikana kwenye pombe, anakuonyesha kwamba hiyo starehe anayo Roho Mtakatifu anayekupa kustarehe, akakupa starehe inayozidi starehe zote duniani. Hujaelewa asubuhi ya leo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alikuwa anafundisha kitu kwamba Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, kazi yake mojawapo ni kuonyesha starehe ambayo anakupatia inayozidi starehe zote za dhambi zinazozuia mwili wako usiweze kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Unajua, unapoona Biblia inasema kwamba wale wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu, ama enendeni kwa Roho, maana kamwe hamtatimiza tamaa za mwili. Sio kwamba ni kwenda kwa Roho usimame tu hivi, hapana. Maana yake alikuwa anaonyesha kwamba kwa asili mwili, mwanadamu ana mwili, ana nafsi na ana roho. Bwana asifiwe sana. Sasa mara nyingi sana roho ya mwanadamu inatamani sana kufanya mapenzi ya Mungu, lakini nafsi ya mwanadamu mara nyingi sana imejaa mambo machafu. Haleluya. Imejaa mawazo mabaya, imejaa matendo ya mwili, yaani kwenye nafsi ndio kwenye hisia. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba inatakiwa Roho Mtakatifu aweze kujaa katika roho yako kiwango ambacho anaidhibiti nafsi isiweze kushughulika na maisha yako, isiweze kukuendesha, bali Roho Mtakatifu akijaa ndani yako aweze kuendesha maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Piga mahesabu. Mara nyingi sana mtu anapokwenda kulewa pombe, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, Mtume Paulo anajaribu kuonyesha kwamba Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, kazi yake mojawapo anakupa starehe ambayo hao unaowasikia walevi wanaofanya zinaa, ile starehe inakufanya usahau hata ulevi ulivyo, usahau hata pombe zilivyo, hata zinaa ilivyo, hata matendo ya mwili yanakosa nguvu kwa sababu ya ile starehe ya rohoni. Bwana asifiwe sana. Na ndiyo maana ukijazwa Roho Mtakatifu, kama vile ambavyo mlevi akisikia kiu anakimbilia baa. Haleluya. Mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu, starehe yake ya kwanza ni kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya. Utajikuta tu ukikaa nyumbani unasikia roho yako inataka kukaa kwenye uwepo wa Mungu, kwa sababu ndiyo sehemu yenye starehe yako. Haleluya. Na kwa taarifa yako, utakapoingia kwenye starehe ya kujazwa Roho Mtakatifu, unasahau raha iliyo kwenye pombe, unasahau hiyo raha unayoipataka sio kwenye zinaa na uovu. Unajikuta Roho Mtakatifu anakupa raha isiyofanana na kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo haya maandiko, wakati Mtume Paulo anazungumza, alikuwa anajua kabisa kwamba tunachohitaji kama kanisa ili tuweze kutembea katika ushindi wa tamaa za mwili, lazima tujae Roho Mtakatifu. Haleluya. Lazima kanisa lijae Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Halo. Lakini napozungumzia ulevi ni sawa na dhambi zingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa, kitu cha pili wanachokitafuta ni ujasiri. Halo, wanatafuta ujasiri. Unajua mlevi unaweza ukakutana naye hapo ulipo sasa hivi, ukamwambia simama hapo uongee, hawezi. Bwana asifiwe sana. Halo. Lakini akishalewa mtungi, halo, anaweza kaongea hata vitu ambavyo hukutarajia kwamba ni wewe au ni mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu, moja ya kitu anachokitafuta ni ujasiri. Ujasiri wa nini? Ujasiri wa kumtumikia Mungu aliye hai, ujasiri wa kusimama katika nyakati ngumu, ujasiri wa kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unahubiriwa kwa nguvu katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni kusema tukihitaji kanisa, tukihitaji kutembea kwenye ujasiri usiotishwa na maadui, lazima tuhakikishe tumejazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kusudi la ujumbe wangu asubuhi ya leo ni kukuonyesha umuhimu wa kujaa Roho Mtakatifu na nguvu zake ili kudhibiti tamaa za mwili. Bwana asifiwe. Jamani, ukisema tamaa za mwili ni nyingi. Bwana asifiwe sana. Pale kwenye Wagalatia ametaja baadhi tu, lakini tamaa za mwili ni nyingi. Na Biblia imeonyesha kabisa kama tamaa za mwili zitatuzidia, anasema wote watendao mambo ya jinsi hiyo sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto. Bwana asifiwe sana. Lakini pia unaweza ukaona kwamba kama tamaa za mwili zimekuzidia, huwezi kushindana vita ya kiroho. Halo, huwezi kupigana vita ya kiroho ukashinda, kwa sababu hizo tamaa, cha kwanza, zinazuia roho yako, kwa sababu vita vyetu sisi sio vita vya damu na nyama. Na uwe na uhakika, tamaa zikikuzidia za mwili, hautaweza kupigana vita ya kiroho katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sikiliza, hivi unafikiri hiyo hali ambayo inaendelea Jumatatu unalala nyumbani, Jumanne unalala nyumbani, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Ijumamosi, Jumapili unakuja kwenye ibada saa 6. Ni hali ya kawaida. Haleluya. Mwili unapambana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kusudi langu asubuhi ya leo ni ili kuonyesha umuhimu wa kujaa Roho Mtakatifu na nguvu zake, ili kusudi tuweze kushinda miili katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Hebu tuangalie baadhi ya matendo ya mwili yanayoweza kuzuia ufalme wa Mungu katika maisha yetu. Baadhi tu ya matendo ya mwili yanayoweza kuzuia ufalme wa Mungu usiweze kuonekana katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Namba moja ni uasherati. Ni uasherati. Haleluya. Tunaposema uasherati tunamaanisha nini? Tunamaanisha kama wewe ni kijana haujaingia kwenye ndoa, Bwana asifiwe sana, kushiriki tendo la wanandoa unaitwa uasherati. Halo, Bwana asifiwe sana. Naomba tufungue Waefeso 5 mstari wa 3 mpaka wa 5 kidogo pale. Waefeso sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 5. Anasema, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, afadhali kushukuru. Maana neno hili mnaijua ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Bwana asifiwe sana. Angalia jinsi ambavyo kama utaendekeza kuishi maisha ya uasherati ukiwa kijana, Bwana asifiwe sana, anasema ya kwamba hakuna mwasherati atakayeweza kuurithi uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Nazungumza haya kwa sababu tuko kwenye nyakati ambazo dhambi sasa hivi ni kitu cha nini? Cha kawaida. Yaani mtu anaweza kufanya uasherati wake na bado akaja kuimba. Haleluya. Mtu anaweza kufanya uasherati wake na bado akaja kufanya huduma. Mtu anaweza kufanya uasherati wake na bado anakuja sasa sikiliza nikwambie, moja ya kitu utakachosababisha tutapigwa katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Kwa sababu lazima ujue kwamba Mungu aliye hai anapotuangalia katika maisha yetu anataka mioyo iliyo misafi, iliyo mitakatifu, isiyo na zinaa, isiyo na uchafu, inayomtukuza Mungu. Lakini akiangalia moyoni mwetu kuna zinaa, kuna uchafu, hawezi kushuka. Bwana asifiwe sana. Sasa usifikiri masiara. Tuko kwenye nyakati ambazo watu hawajali uwepo wa Mungu. Yaani mtu anakuja kwenye ibada na uovu wake moyoni, hata asipoona nguvu za Mungu anaimba, anacheza, anaondoka, hajali. Bwana asifiwe sana. Hivi jiulize swali, Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Hello? Ni Mungu mwenye nini? Na kwa taarifa yako, Biblia imesema yuko karibu na watu wamwitao. Unawezaje kuimba nyimbo 10 hajashuka? Haleluya. Yaani mnawezaje kupiga sifa 21 hajashuka?
Amesafiri, ameenda Marekani. Haleluya. Hajasafiri. Tatizo ni mioyo. Tatizo mahali pa kushuka hakuna. Hakuna. Akitazama sehemu ya kushuka pachafu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pachafu. Bwana asifiwe sana. Akitazama sehemu ya kushuka pachafu. Sasa mnashangilia, mnaimba pakavu. Kwa sababu gani? Lazima wakati mwingine tuchunguze mioyo yetu. Bwana asifiwe sana. Naomba fungua Tesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3. Tesalonike wa kwanza 4 mstari wa 3. Anasema maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Haleluya. Mwepukane na uasherati. Maana yake ni kusema, ndio maana nikaanza pointi yangu kule kwamba Mungu aliye hai alikuwa anataka, alitujaza Roho Mtakatifu ili kusudi atupe starehe ya rohoni, ambayo ukistarehe rohoni hukumbuki tena uasherati, hukumbuki zinaa, hukumbuki uovu, maana rohoni unastareheshwa. Sasa ni ajabu wameweka sehemu ya kustarehe halafu wendi. Haleluya. Yaani wameweka sehemu ya kustarehe ili usahau dunia, ili usahau uchafu, lakini wendi. Nikwambia sehemu moja hapo ni Alhamisi. Halo. Baba Askofu alipata ufunuo akaleta Alhamisi iwe siku ya kustarehe katika roho. Mnaomba turepa saka. Sasa kwa taarifa yako, tutakwenda mbele huko, utaona Mtume Paulo kilichomsaidia ashinde tamaa za mwili sio misuli, sio nguvu zake. Utamkuta anasema mimi nanena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Maana yake alikuwa ni mtu wa maombi. Haleluya. Hakuwa mtu wa kulala. Sasa leo nauliza maswali, kijana bado na nguvu kiasi hicho, unalala wiki nzima nyumbani? Haleluya. Yaani kijana bado na nguvu, una misuli, unajielewa. Wewe kila siku asubuhi unakula chakula, mchana kufunga ufungi, hizo nguvu unazitumia wapi? Haleluya. Hizo nguvu zako unazitumia wapi? Kwa sababu hizo nguvu, Mungu amesema fahari ya vijana ni nguvu zao, na nguvu zao ni kwa ajili ya kumtumikia mfalme wa wafalme. Bwana asifiwe sana. Huwa naangalia kwenye mikesha vijana labda wachache, watatu, wanne. Sasa jiuliza kanisa lote hii. Samahani, naomba niulize vijana tusimame kidogo. Vijana simama. Nikusumbue, kijana simama juu. Kijana simama. Kijana simama. Kanisa, angalia vijana wenye nguvu walipo. Ni wengi. Maana yake tunaposema kupindua ufalme, mojawapo ya nguvu tunayohitaji ni nguvu ya vijana. Haleluya. Mguse kijana mwenzako, mwambie sikiliza, wewe na mimi ndio kupindua ufalme. Mwambie acha kulala. Halo. Bwana asifiwe sana. Hebu nenda Korinto wa kwanza kidogo, kwa sababu pointi zangu sio nyingi sana. 7 mpaka 9 pale.
Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 9. Sura ya 7 mstari wa 9. Anasema, lakini ikiwa hawawezi kujizuia na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Bwana asifiwe sana. Maana kama umeshindwa kujizuia wawili, Mtume Paulo anashauri oa. Sasa kanisani Mungu ameachilia mabinti wazuri wengi, unasubiri nini? Na baba askofu ashatangaza mwaka huu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Au hauoni? Tukusaidie leo tuinue mabinti wasimame. Inawezekana macho yako yakaona. Tukusaidie mabinti wazuri wa LPCT wasimame waone, ili kusudi inawezekana macho yakaona. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lazima tuwe na vijana wenye nguvu, vijana waliojaa Roho Mtakatifu, lakini sio vijana ambao wako legelege, hawana nguvu za Mungu. Sasa kama kiwango chako cha nguvu ndio hizo, hata simu yako tutakuangusha hiyo. Simu tu. Haleluya. Unajua nilikuwa nawaza, kwa nini Mtume Paulo anasema nendeni kwa Roho, maana kamwe hamtatimiza tamaa za mwili. Yaani maana ni hivi, kama kiwango chako cha rohoni kiko chini, kuna uwezekano ukakaa kanisani na usishinde uasherati. Angalia teknolojia siku hizi, shetani ndio mjanja. Dhambi imeingia mpaka nyumbani, si ndio? Hii simu ukishika, ukisogea tu pa pa kidogo tu ukisogea, unakutana na mambo, si ndio? Sasa baadhi ya vijana kama una nguvu za rohoni, tunakukuta uko pale mpaka ibada inafika ujari, mkesha unafika ujari, yani upo mpaka saa 5 ya ibada umelala. Haleluya. Sikiliza, tafuta nguvu za rohoni, tafuta nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu ulimwengu huu wa sasa bila nguvu za Roho Mtakatifu huwezi kushinda. Dhambi imeongezeka. Kwa taarifa yako, kazini dhambi yako ipo, dhambi ipo. Haleluya. Wala haikwepeki. Ila kinachokusaidia kushinda, jaa Roho Mtakatifu na nguvu zake. Roho Mtakatifu anadhibiti nafsi yako. Ikitaka kuinuka, inakuta rohoni kumefura, ili mwili inanyamaza kimya. Hata kama matamaa yameinuka, Roho Mtakatifu anayanyamazisha kimya. Sasa kwa hali ya ukavu ukavu huo, ndio maana nikasema usikute unakuja kanisani unapiga mdogo mdogo na ni mwimbaji. Bwana asifiwe sana. Upo kwenye kikundi, lakini kwa taarifa yako unazuia mbingu, unazuia watu wasikutane na Mungu. Hata waimbaji wako wenzako wasikutane na nguvu za Mungu. Wanaimba nyimbo pakavu kwa sababu kuna mtu katikati yao rohoni kwake kumeharibika. Namba 2. Haleluya. Labda kidogo tu, hata kwa wanandoa, Bwana asifiwe sana. Hata kwa wana Bwana asifiwe sana. Unajua siku za leo si ajabu kusikia mimi bwana huyu mke wangu amenishinda, bora niongeze mke wangapi? Kwa taarifa yako sio dawa. Sio nini? Haleluya. Sio dawa. Hayo malalamiko yangu, sijui mke wangu. Hey, hey, hey. Unahitaji kujazwa Roho Mtakatifu akupe tunda la kiasi. Sio huyo mke wako hawezi Nimemlipia mahali. Kwa hiyo kama nimemlipia mahali sikiliza, kitu peke yake, hata kwa wanandoa siri ni moja tu, lazima ndoa pale nyumbani kwako hakikisha mmefurika, mmejaa Roho Mtakatifu. Tamaa sio kwa vijana peke yako, mpaka wanandoa. Unamhitaji Roho Mtakatifu akujaze na nguvu zake, ili kusudi akiwa ndani yako adhibiti tamaa za mwili ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo Mtume Paulo anasema enendeni kwa Roho, maana kamwe, sema kamwe, hamwezi kutimiza tamaa za, haiwezekani. Utamla mke wako bure, utamla mume wako bure. Tafuta kujaa Roho Mtakatifu na nguvu zake, tafuta kujaa Roho Mtakatifu na nguvu zake, aweke tunda la kiasi ndani yako. Haleluya. Hey, nasema yupo mtu yupo hapa. Unajua wewe mke wangu wewe, unajua mume wangu wewe. Sikiliza, hiyo sio dawa. Rudi kwenye maombi tu, rudi kwenye mikesha na wewe, rudi kwenye kunena kwa lugha na wewe, ujae Roho Mtakatifu ili kusudi aweze kukusaidia. Pointi ya pili ambayo ni baadhi ya matendo ya mwili yanayozuia ufalme wa Mungu kwenye maisha yetu ni uadui. Uadui. Haleluya. Uadui. Fungua Mithali sura ya 25. Mithali sura ya 25. Haleluya. Sura ya 25 mstari pale. Usiwe na mashaka, tutafika tu. Tutafika. Mithali 25 imesema uadui. Uadui. 21 22 anasema hivi: adui yako akiwa na njaa mpe chakula, tena akiwa na kiu mpe maji ya kunywa, maana utatia makaa ya moto kichwani pake. Haleluya. Sikiliza. Moja ya matunda ya mwili ni uadui. Siku za leo sio kitu cha ajabu kuona mpendwa mwenzako hamsalimiani. Halo? Siku za leo sio ajabu kuona wanakwaya mwenzako amwongei. Yaani mnaona kama kituo cha polisi. Tena akikukaribia usiniguse, usiniguse.
Karibu kuweka
Haleluya. Halafu mnataka muimbe uwepo wa Bwana ushuke kwenye uadui huo. Bwana gani?
Bwana huu, Bwana witch.
Haleluya. Siku za leo mpaka wachungaji nao wanawekana uadui. Bwana asifiwe sana. Hello? Sikiliza. Sisi hatuna adui hata huyu. Adui yetu ni shetani peke yake. Akijikatiza tunamshughulikia. Acha kuhangaika na mama adui, acha waseme, acha waongee, tulia. Kwa taarifa yako, anasema huyu adui yako Unavyofanya hivyo ni kama unampalia makaa ya moto kichwani. Anawaza kesho uharibikiwe, anakuta ndio kwanza unaendelea, ndio kwanza unasonga. Hey! Sikiliza, wakati Mtume Paulo ametoka kule Yerusalemu akiwa amebeba barua maalum kwenda kula Dameski ili kusudi aende kuwakamata watu wa njia hii. Sema wa njia hii. Waliokoka walikuwa wa njia hii. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema Paulo akiwa njiani yuko na kundi lake na majeshi yake, wanaenda kushughulikia waliookoka. Haleluya. Vikosi vinaenda, havina habari, vimekoki na silaha zao ili watese. Maandiko yanasema walipofika njiani, Mnazareti akasema sikiliza. Maandiko ghafla nuru ikamzukia ikamng'azia. Maandiko yanasema akaanguka chini kifudifudi, akasikia sauti inamwambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Sasa wewe nani anayekuuzi? Anasema mimi ni Yesu unayeniuzi. Sasa kwa taarifa yako, wakati Paulo amepanga mipango ya kwenda kule kwenye ule mji kwenda kuwakamata wenzako, hawana habari. Repesekeyende leo rapasakayanda rabu resekerepayakata resoparemadianda rekeposakayanda. Kumbe wananena kwa lugha, kuna adui nyuma alikuwa anataka kuwavamia. Ghafla Mnazareti akasema stop, stop, stop. Anamwambia hivi, mimi ni Yesu unayeniuzi. Bwana asifiwe sana. Sikiliza, huna haja ya kupambana, tulia kwenye maombi, acha kupambana huyo. Sikiliza, kwa taarifa yako natangaza tarehe, usijaribu kupambana na waliookoka wenye Mungu kweli kweli, utachemka, maana Mungu wao anawapigania masaa 24. Taarifa zikarudi Yerusalemu kwa jamani, kiongozi wetu amekamatwa bwana. Kiongozi wetu aliyekuwa kiongozi wa msafara amekamatwa. Na mimi natangaza leo, waliosema hutavuka, waliosema hutaenda mahali, tunawakamata leo katika maombi, tunawakamata leo. Waliosema biashara yako haitainuka, hautakwenda, tunawakamata leo. Resakata repesekete. Pasha kidogo sasa hivi, jiandae katika ulimwengu wa roho. Leo tunakwenda kufanya vurugu. Waliokuwa wamejipanga katika ulimwengu wa roho, tunakwenda kuwashughulikia asubuhi ya leo. Hey. Haleluya. Akamwambia, sikiliza waniuzi, kwa sababu unakwenda kutesa watu wangu, lakini simama, nitakuonyesha kufanya. Bwana asifiwe sana. Kwenye kile kikundi kile walikuwa wengi, aliyesikia sauti ni mtu huyu. Na mimi nasema mtu siku ya leo, Yesu akikukusudia, acha kusubiri wenzako, acha kusubiri wenzako. Hata kama kuna kwenye ibada leo, Yesu akikukusudia, acha kuangalia jirani yako pembeni. Wewe leo akisema okoka, toka mbele okoka, huyo jirani yako hakuhusu. Jamaa walikuwa nako, jamaa mbona tuelewi elewi biashara hii? Hatuelewi elewi. Wengine wakaamua kutimua, wakaenda mpaka Yerusalemu kutoa taarifa. Jamani, mwenzetu kwenye kikosi ashakamatwa. Wengine wakampeleka mpaka sehemu ya kupumzika kidogo, nao wakamwacha peke. Ndipo sasa Mungu akamtuma Anania, akamwambia kuna mtumishi wake wangu. Akasema sikiliza baba, yule jamaa namjua ni chinja chinja, siwezi kwenda. Akamwambia hicho ni chombo changu kiteule. Na mimi nasema siku ya leo, haijalishi tabia zako ambazo umekuwa nazo, haijalishi kuna jambo gani kwako limekuwa gumu, halishindikani kwa mfalme. Inawezekana. Haleluya. Unajua tunakuja kwenye ibada, kuna mwingine anatazama kwamba yani hili nimepambana.
Miaka mingi haiwezekani. Na amekwambia anaongea nani? Mungu aliye hai anasema inawezekana. Wewe tu muamini Mungu, inawezekana. Ndio maana akamwambia sikiliza, nenda kwa Paulo. Kwa hiyo mimi nataka niseme, haijalishi umefanya dhambi gani, umetembea kwenye uharibifu kiasi gani, leo ni siku yako na Yesu yuko mahali hapa, anataka kusamehe dhambi uweze kuokoka katika maisha yako. Lakini tukio la mwisho, maandiko yanasema Anania alipomwombea Paulo akajazwa Roho Mtakatifu, halafu magamba yakadondoka. Bwana asifiwe sana. Magamba, sikiliza. Ndio maana unapojaa Roho Mtakatifu, hata hizi tabia ambazo nimezitaja leo, moja moja yapukutika tu, moja moja yapukutika tu, moja moja yadondoka tu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni moto ulao. Bwana asifiwe sana. Sasa basi, nimesema acha uadui. Haleluya. Andika hii, sitasoma sana. Andika Rumi sura ya 6 23 mpaka 35. Andika pia, sorry nimekosea andiko, ni Luka sura ya 6 27 mpaka 35. Luka. Halafu andika Warumi 12 19 mpaka 20. Warumi 12. Haleluya. Warumi 12 uadui 19 21 anasema basi, sorry, 12 kuanzia 21. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampatilia makaa ya moto kichwani pake. Ni andiko lile. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maadui zetu, usitengeneze maadui. Wapo kweli, najua wanapambana kweli, lakini we moyo wako fanya uwe mweupe. Relax, Bwana pigana kwa ajili yako. Haleluya, amen. Namba 3, mojawapo ya matendo ya mwili yanayoweza kuzuia ufalme wa Mungu ni ibada za sanamu. Ibada za sanamu. Maandiko hayo yanazungumza kwenye ile Wagalatia sura 5, ibada za sanamu. Ukienda kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12 anasema hapana jina jingine walilopewa wanadamu litupasalo kuabudiwa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu. Haleluya. Sasa tunaposema sanamu ni chochote ambacho sio Mungu. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa sehemu moja kama niambia ameweka picha kubwa kidogo, tafadhali, kwa hilo ya Bikira Maria. Bwana asifiwe sana. Anasema usiku akilala ikifika saa 7 hivi ile picha inawaka, kwa hiyo Bikira Maria amemtembelea. Hello, amemtembelea. Yaani ile ni matokeo tu kwamba wewe mwenyewe hujijui, mapepo yashakuvamia. Kwa sababu tumeambiwa jina moja tu ndilo tumepewa. Kwa taarifa yako, Maria mwenyewe mpaka leo na yeye amesubiri ufufuo. Bwana asifiwe sana. Halo. Sasa unawezaje kuweka muda wako kabisa wa kutosha? Haleluya. Unaweka na wewe hapa kabisa. Bwana asifiwe sana. Yaani umeng'ang'ana kabisa. Sikiliza, anasubiri ufufuo siku ya nini? Ya mwisho. Kwa hiyo tukisema kwa lugha nyingine, unaabudu marehemu. Halo. Jamani, nimalize na mwingine. Huyu simtaji. Na huyu je?
Hapo sitaji. Bwana asifiwe sana. Lakini umeelewa. Kwa hiyo nini yake? Lazima ujue na kuabudu sanamu. Umeng'ang'ania tu kuabudu sanamu. Lazima ujue kwamba Yesu Kristo anataka umwabudu yeye katika roho na kweli, akujaze Roho wake Mtakatifu, uanze kufurahia ufalme. Namba 4, nitaishia hapo. Inaitwa urafi.
Hapo sasa.
Urafi. Bwana asifiwe sana. Inaitwa
Ulafi.
yote jamani, matendo ya mwili hayo. Urafi. Sasa hapa tasoma tu mstari mmoja. Warumi sura ya 12:14 tu. 12:14. Sorry. Sorry, 13, 12, 14, 13, 12, 14. Inasema urafi. Rumi 13 12 mpaka 14. Anasema usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi tuyavue matendo ya giza na tuzivae silaha za nuru, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu. Bwana asifiwe sana. Naposema ulafi simaanishi jamani usile chakula kizuri, hapana. Wewe msosi Mungu amekuja piga, Bwana asifiwe sana. Lakini kuna nyakati nyingine sasa kidogo kuna kakiasi. Halo? Sasa kwa mfano piga mahesabu. Una afya nzuri. Wiki mbili kweli hujapata hata siku mbili tu za kufunga. Halo? Basi ifanye hata Jumapili, Jumapili sinywi chai, naenda kwenye ibada, nilikuwa nimefunga naombea ibada. Halo? Bwana asifiwe sana. Lakini sikiliza, nimesema ulafi kwa sababu gani? Mwili ukizidiwa na ulafi, hata kuomba uwezi. Bwana asifiwe sana. Hata kuomba uwezi. Hata kusoma neno uwezi, utasinzia tu. Haleluya. Kwa hiyo ziko nyakati nyingine unajibana kidogo kamsosi ili utafute roho yako iweze kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu uweze kushinda mwili. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, naomba niseme hili neno tu kwamba Roho Mtakatifu ndiyo jibu la kanisa. Tukiondoka kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu, tamaa za miili zitatushinda. Haleluya. Kwa siku ya leo, kwa haraka haraka tu, kwa haraka haraka, cha kufanya nini? Cha kufanya kwenye hitimisho, cha kwanza, okoka. Haleluya. Huwezi kushinda tamaa nje ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Lazima uzaliwe mara ya pili. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo. Uwe nini? Uwezo, nguvu za kufanyika watoto wa Mungu. Huu uwezo huu ndio ule wa kufanyika mwana, ambao huo uwezo huo unakusaidia kushinda tamaa za mwili. Bwana asifiwe sana. Namba 2, jaa Roho Mtakatifu ili tunda la Roho liweze kuwa hai ndani yako. Galatia pale utasoma 22:25. Jaa Roho Mtakatifu ili tunda la Roho liweze kuwa na nguvu ndani yako. Upendo, amani, furaha, utu wema viweze kumiliki ili tamaa za mwili zisiweze kukushinda. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu, tumia muda wako kila siku kuomba katika Roho. Hakikisha unapata muda kila siku angalau lisali moja au mawili kuomba kwa kunena kwa nini? Kwa lugha. Biblia inasema yeye anenaye kwa lugha anaijenga nafsi yake. Nafsi yako inapata nguvu za kuweza kushinda tamaa za nini? Za mwili. Bwana asifiwe sana. Ya nne, toa mwili wako kama dhabihu hasa kwa kufunga na kuomba. Rumi 12:1 pale utasoma. Namba 5, jaza neno la Mungu ndani yako. Zaburi 119 na ule mstari wa 11. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa tunakwenda kwa muda mfupi sana. Tunakwenda kwenye maombi siku ya leo. Na maombi yetu siku ya leo tunakwenda kushughulika kwanza kabisa wale ambao wanataka kuokoka, ili kusudi tuweze kushughulika na hizo roho chafu, hizo tabia. Kuna vifungo vingine sio vya kawaida, ni adui katika ulimwengu wa roho amekamata maisha ya watu. Namba 2, tutakwenda kuomba Roho Mtakatifu atujaze. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Haleluya. Naomba tusimame. Na kama upo ambaye unajijua kabisa kwamba kwa kweli leo nataka na mimi niokoke, na mimi pia niweze kushinda tamaa za mwili, nimechoka na maisha ya uovu, nataka leo nimwamini Yesu, karibu hapa mbele. Karibu, karibu. Chapu chapu kidogo, muda wetu sogea tuweze kuendelea mambo mengine. Karibu sana. Sikiliza, hakuna ushindi wa mwili nje ya wokovu.